Tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka, kipindi kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema. Karibu sana Jumatano ya leo. Tuko hapa tunataka leo tufanye changamoto na wewe ambao unatusikiliza. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu hapa studio, niko pamoja na Mchungaji Fadhili, pia niko pamoja na Mchungaji Justice. Mchungaji, karibu sana.
A very good evening to you, Mchungaji, and everybody who is listening to us today. As the pastor was saying, today we want to bring a challenge with you, and we believe that your life is going to change.
Haya, niko na Mchungaji Fadhili, karibu sana mchungaji.
Asante mchungaji, kwa popote ambapo unatusikia, hakika Mungu ataenda kukubariki na kuleta badiliko ndani ya maisha yako. Kuwa pamoja nasi hapa.
Haya, Mchungaji Fadhili, tunawaambia nini hawa watu ambao wanatusikiliza? Kwa sababu tunajua watu wanatusikiliza Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Mwanza, Tanga. Tunawaambia nini hawa watu ambao, Mchungaji Justice, ambao wanatusikiliza? Kwa sababu Jumapili hii tutakuwa na ibada maalum kwa wale ambao wanasema wamechoka kuteseka, wanahitaji msaada.
Hakika kile ambacho tutaenda kuambia leo moja kwa moja kutoka kwenye neno la Mungu, kitabu cha Yakobo, tutaenda kusoma sura ya 4 mstari wa 7, ambapo neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ina maana watu wengi wanataka kushinda kazi za shetani katika maisha yao. Kuna wale ambao wanasumbuka na magonjwa, kuna wale ambao wanasumbuka na matatizo kwenye maisha yao ya kifedha, kuna wale ambao wanasumbuka na msongo wa mawazo, mkandamizo, hofu imetawala katika maisha yao, na pengine wanataka kushinda, lakini neno la Mungu liko wazi. Njia ya kwanza, hatua ya kwanza ya kushinda ni kutii.
Mtii Mungu.
Tii Mungu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama unavyotusikiliza, kwa hiyo mchungaji, wanachotakiwa kukifanya hapo ni nini? Wabakie majumbani au Jumapili waje?
Jumapili wanapaswa kuja kanisani, kwa kuwa mwaliko ambao tunautoa ni kwa ajili ya watu wote.
Inamaanisha watakapokuja watakutana na Mungu.
Kabisa.
Na wakishakutana na Mungu watabarikiwa.
Ni kweli.
Na shetani ataondoka maishani mwao. Kwa hiyo Mchungaji Justice, karibu sana.
Yes, as the pastor was saying here, the first thing for them to be able to overcome Satan, the challenges that they go through, is for them to submit to God.
Kwa hiyo kitu cha kwanza cha wewe kumshinda shetani ni wewe kujikabidhi kwa Mungu.
Because when you are on the side of God,
kwa sababu unapokuwa upande wa Mungu,
there is no way that evil can come and Interfere there.
Hakuna njia ya uovu utakuja na kuingilia hapo.
You that you are suffering, you are not able to sleep at night.
Wewe ambao unateseka, huwezi kulala usiku,
You are suffering many times, you are unemployed.
unateseka mara nyingi, hauna kazi,
You tried so many times.
umejaribu mara nyingi,
Your life is just a life of problems everywhere.
maisha yako yamekuwa ni maisha ya matatizo kila sehemu.
We are making a challenge with you here
Tunafanya changamoto na wewe
for you to come on the side of God.
ili wewe uje upande wa Mungu,
And that means for you to be in the church with us on Sunday.
na hiyo inamaanisha ni kwa kanisani pamoja nasi Jumapili.
Mchungaji, that's how they start.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana Jumapili hii tunakukaribisha katika mkutano mkubwa kabisa ambapo tutakuwa na ibada ya saa 1 kamili asubuhi na ibada ya saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kama utakavyokuja, hakika yale ambayo yameshindikana kwako kwa Mungu yatawezekana. Kwa hiyo kama ulivyosikiliza wachungaji, tii inamaanisha mtii Mungu, weka imani yako yote kwa Mungu. Pengine huko hapo umeenda hospitalini, una kesi mahakamani, ni mtu ambaye haufanikiwi kwenye kazi, kwenye biashara, masomo yako unafeli, inamaanisha unapitia changamoto za kila namna, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukwambia kama ukimtii Mungu shetani atakimbia. Kwa hiyo Jumapili hii saa 1 asubuhi ama saa 4. Kwa hiyo utakwenda kusikiliza pale tunapopatikana. Alafu tukishamaliza kusikiliza pale tunapopatikana, tutakutajia na namba za simu pia utazisikia. Endelea kutuma ujumbe wako, na kisha tukirejea mchungaji atatuwekea ushuhuda hapo, alafu tutakwenda kupokea simu yako. Lakini ningependa tu kukwambia, andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye kikombe, kwa sababu tunaye pia askofu yuko hapa studio, ambapo itakapofika saa 5:55 askofu ataenda kufanya haya maombi kwa wote ambao mnatusikiliza. Acha kuteseka. Sikiliza pale tunapopatikana, Kanisa la Universal. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, kwa hiyo karibu tena. Kwa hiyo sasa hivi mchungaji atakwenda kutuwekea shuhuda hapo. Mchungaji, hebu tupatie matokeo ya imani.
Haya, tutaenda kuweka huu shuhuda hapa, tusikie kile ambacho Mungu ametenda kwenye maisha ya huyu mtu hapa.
Naitwa Mwamini Mikael.
Ni kipi kilikuwa ni tatizo na Mungu ametenda nini kwako?
Mimi tatizo lilikuwa katika familia. Na siku mamangu, nilikuwa nyumbani, mamangu alianguka ghafla akiwa bustani. Alizimia kabisa, ni kama mtu ambaye amekufa. Bahati nzuri nilivyokuwa kule nilienda na maji. Nilienda na maji, nilienda pamoja na mafuta. Alivyoanguka nikamwambia kama mimi nilikuwa nyumbani, nikamwambia naomba mlete nyumbani. Bahati nzuri watu wakamleta nyumbani na pikipiki. Wakamleta nyumbani na pikipiki, baada ya kidogo nyumba ikawa imejaa. Watu wakasema huyu mama afanyaje? Inawezekana akawa amefariki. Nikamwambia hapana, mamangu mimi hajafariki, mamangu mimi ni mzima. Kama jana nimekuja mahali hapa nimemkuta mzima, na leo mamangu mzima. Hata mjomba akaniambia hapana. Kaambia naombeni wote mtoke ndani huko, kila mtu atoke. Basi wakaniacha kule ndani. Bahati nzuri nilikuwa na yale mafuta nikampakaza mwili mzima. Nikachukua na yale maji. Bahati nzuri nikaja nikampigia. Nilipomaliza kazi yangu Nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, mamangu anaumwa sana, hata sielewi ni nini ambacho kimeweza kumpata. Basi mchungaji akaniombea, akasema chukua maji. Akachukua maji, maji yale akayaombea, alivyoyaombea nikampa. Lakini nampa roho yangu yani nikasema ngoja tu nijikaze, kwa vile wote wanasema mama amekufa, lakini mimi mwenyewe peke yangu ndo naamini mama hajafa.
Subiri kwanza. Kwa hiyo ulipoenda nyumbani tayari watu walikuwa wameweka msiba.
Yani sisi tuliingia siku ya Ijumaa, Ijumaa mosi asubuhi alikuwa yeye anashughulika na mambo yake ya bustani. Kwa hiyo ile hali ikamkutia kule kule bustani. Ndio maana ilivyomkutia kule bustani nikamwambia wamrudishe nyumbani. Walipomrudisha nyumbani, kila wakimpeleka hivi, yani kila kitu, kila kiungo
Mwili umelegea kabisa.
umelegea, yani kila kiungo kinaenda peke yake. Ndio wajomba zangu wakaniambia mama yako, alikuwa nikasema mama yangu hajafa. Mama yangu mimi ni mzima. Kama jana nimekuja mimi nimemkuta mzima, hata na leo mama yangu mimi mzima. Kwa hiyo mchungaji alipomwombea tukampa yale maji, tukampaka na yale mafuta. Baadaye mchungaji kaomba kaomba, mamangu baadaye nikamsikia anakohoa.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Basi wakalipomwombea nikawapigia na wachungaji wa kule anakosali, wakaja wakamwombea. Baadaye wachungaji wa huku na kule wakasema sasa hapa tunamruhusia aende hospitali. Kwanza hapo nyumba, kabla nasema watu waende hospitali, nyumba unapoona wote umati umejaa nyumbani.
Wakiona kama kuna msiba, lakini wewe kwa imani yako ukasema hapana.
Wakiona kama kuna msiba. Nikasema hapana, mamangu mimi hajafa. Kwa maana wajomba zangu walikuwa wanalia pamoja na bibi yangu alikuwa analia.
Mama anaendeleaje sasa hivi?
Mamangu sasa hivi hajambo kabisa.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Haya, kwa hiyo umesikia matokeo ya imani. Mtu ambaye walidhania kwamba mama yake amekufa, lakini yeye akatumia imani, kwa sababu kweli ndio ulikuwa hivyo, amekufa, lakini alivyotumia imani mama mtu ameamka. Kwa hiyo na wewe kama tunavyokukaribisha Jumapili hii, hutakiwi kubaki nyumbani, kwa sababu wengi wamekuja kanisa la Universal maisha yao yakiwa chini, yameharibika, magonjwa, matatizo ya familia. Ndio maana Jumapili hii pia tutaenda kuombea familia zenu, mchungaji.
Yeah, it's true because if you see, this person sees the results and she's testifying
Kwa hiyo ni kweli kama ambavyo unaona huyu mtu ameona matokeo na ndio maana ametoa ushuhuda,
because she came to submit to God,
kwa sababu alikuja kumtii Mungu,
before submitted maybe in the hands of the doctors.
kwa sababu pengine kabla hata kujikabidhi au kutii katika mikono ya daktari,
There are people who submitted themselves in the hands of somebody who offered to help them,
kuna wakati watu wanamtii mtu ambaye anatoa msaada kwao
and they were not able to get help.
na wanakosa kupata msaada wanaohitaji.
We are talking to people that maybe they even spend a lot of money.
Tunazungumza na watu ambao pengine wametumia pesa nyingi,
But in this opportunity, they are being given a chance
lakini katika nafasi hii unapatiwa nafasi
for them to come to submit in the hands of God,
ili kuja na kujikabidhi katika mikono ya Mungu,
where their victory is assured, as we have seen in the testimony.
ambapo ushindi ni hakikisho kama ambavyo tumesikia kwenye ushuhuda.
So what this woman is talking about,
Kwa huyu mwanamke amezungumzia nini?
God wants to come and do it in your life.
Kile alichozungumza Mungu anataka kufanya maishani mwako, lakini hauwezi ukabaki nyumbani.
But you cannot stay in your house. It's a challenge for you to come and see what God is going to do for you on Sunday.
Kwa hiyo ni changamoto ya kutoka hapo ulipo, njoo kanisani na Mungu atatenda kwako Jumapili. Kwa hiyo wote ambao mnatusikia, tunawakaribisha hii Jumapili na Mungu ataenda kubariki, ataenda kukuweka huru. Wewe ambaye ni karibu na kule Ukonga utafika huko, wewe karibu na Chang'ombe fika huko, wewe karibu na kule Yombo, kule Mtoni, kule Chanika, fika kwenye moja ya makanisa yetu na Mungu ataenda kukubariki. Nadhani mchungaji, tunaweza tukaenda kufungua laini Ili watu waweze kupiga simu na kutuma ujumbe wao hapa, mchungaji.
Kwa hiyo namba ni 0675352291. Tutumie ujumbe wako, tupigie simu. Tuna daftari letu la maombi hapa, mchungaji atakuweka kwenye maombi. Lakini kama ulivyosikia ushuhuda wa huyo mtu, hakubakia nyumbani, alikuja kanisani akapatiwa msaada na mama yake akaamka. Kwa hiyo na wewe tutaenda kuombea familia yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, masomo. Jumapili ibada ya saa 1 ama ibada ya saa 4. Lakini kwa leo andaa maji yako kwenye glasi. Saa 5 na dakika 55 askofu yuko hapa, atakwenda kufanya maombi. 0675352291. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie ujumbe, hakika tutauona hapa na kisha tutaenda kukufanyia maombi. Andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo, tutakwenda kuomba muda si mrefu. Haya, kwenye laini ya simu hapa, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Junior kutoka Mondole.
Unaitwa Johni.
Yes.
Kutokea wapi?
Mondole.
Mondole. Karibu sana. Tuambie shida yako ni nini ndugu yangu?
Shida yangu mimi narogwa sana.
Unahisi unarogwa sana. Punguza sauti ya redio kidogo. Unahisi unarogwa sana?
Yes.
Kwa hiyo inasababisha nini? Biashara, familia, kazi, nini? Mambo hayaendi. Nini shida?
Kazi.
Kazi zako zinakuwa haziendi. Haya, kwa hiyo hiyo Mondole iko sehemu gani? Ndio hiyo Arusha au ni ya wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Kivule, Kivule.
Kivule. Okay, sawa. Sasa umesikia hilo kanisa letu la Ukonga Mzambarauni hapo jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni?
Eh, nimesikia.
Kwa hiyo hebu jitahidi, mchungaji ndio yuko hapa anakusikia hapa. Kwa hiyo Jumapili anakusubiria hapo Ukonga. Haya, kwa hiyo lakini kwa sasa hivi andaa maji yako kwenye glasi, tunaenda kuomba hapa. Askofu atakwenda kukuombea hapa muda si mrefu, ambao ukishaombewa hayo maji, kunywa, oga, mambo ya uchawi yote yanaisha katika jina la Yesu.
Okay.
Haya, asante sana. Kwa hiyo watu wanatuma jumbe zao tuzione hapa. Naona jumbe zimeingia nyingi kweli kweli. Huyu anasema anaitwa Teddy Peter Mwakiasala, nipo Kiluvya kwa Komba, naomba maombi ya kupata kazi, mimi ni dereva. Haya, Teddy Peter, tumeona ujumbe wako, mchungaji anakuandika kwenye daftari letu la maombezi. Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Neema Biseko, napiga simu toka Mwanza.
Unapiga simu sasa hivi uko Mwanza? Uko Mwanza sehemu gani?
Luangwa.
Luangwa. Haya, tuambie dadangu, umesema unaitwa nani?
Neema Biseko.
Neema Biseko. Tuambie dada Neema Biseko, shida ni nini? Tukuombee hapa.
Kifua kinakuwa kinabana sana kama nadondoka.
Kifua kinakuwa kinakubana, unahisi kama unadondoka.
Nakuwa nadondoka kabisa.
Yaani unakuwa unadondoka kabisa na pumzi unakosa. Haya, kwa hiyo dada yangu Neema, tunaenda kukuombea sasa hivi, hayo maumivu ya kifua yanapotea. Askofu anaenda kukuombea sasa hivi, hayo maumivu yanapotea katika jina la Yesu. Amini hivyo. Haya, kwa hiyo jiandae, shika maji yako hapo kwenye kikombe hapo, tunaenda kuomba sasa hivi. Haya, dada Neema kutoka Mwanza, huyu anatuma ujumbe wake, anasema naitwa mimi Joshua Sanga. Joshua Sanga, naomba Mungu anisaidie katika masomo, nipo airport huku. Haya, asante Joshua Sanga, tumeona ujumbe wako. Mwingine anasema Bwana Yesu.